Kama kawaida, mtandao wa Shekidele huwa unatafuta habari za chini ya kapeti, na kama ambavyo Watanzania wengi wanajua mgogoro wa Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Simba na uongozi wa timu hiyo wakirushiana maneno kila upande. Sasa jana Haji Manara alifanya mkutano na waandishi wa habari akatoa shutuma nzima kuhusiana na uongozi wa Simba. Sasa leo hii mtandao wa Shekidele umempata mdau mkubwa wa timu ya Simba mkoani Morogoro ambaye anamiliki kosta kadhaa za usafirishaji. Mwana huyo si mwingine ni Bwana Butelezi. Bwana, mimi nakujua kwa jina la Butelezi. Jina lako halisi nani?
Da, bwana Shekidele, da. Mimi inaniuma sana bwana Shekidele.
Ndio, usilie Bwana Butelezi.
Inaniuma sana. Sisi tunayojua Simba vizuri, lazima moyo uume yani.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani hawa mashabiki wenzangu wa Simba wanaomlaumu Manara hawaijui Simba ilipotokea.
Ndio. Na mimi nakumbuka kuna siku moja mlienda mlimani kule na Haji Manara.
Umeona? Da. Unanikumbusha mbali sana.
Ilikuwaje yale hivi?
Da, hiyo issue iache hivyo hivyo kama ilivyo. Haji Manara kajitolea sana upande wa Simba.
Ndio, ndio.
Kajitolea sana.
Ndio.
Kama kuna mtu alikuwa anaifuatilia Simba wakati Simba hali tete.
Ndio.
Wao unaona Simba hii ya Mo sasa hivi watoto wanakula bata.
Ndio.
Simba ilikuwa hali tete.
Ndio, ndio.
Ilikuwa hali tete haswa.
Ndio.
Manara anapiga simu kwa wadhamini.
Ndio.
Mashabiki wa Simba wenye uwezo.
Ndio, ndio.
Jamani timu yenu 1 2 3.
Ndio.
Mimi wewe si unajua mimi nilikuwa naingia kambini kwa Simba bila kupiga hodi.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Mimi nilikuwa naingia kambini kwa Simba bila kupiga hodi.
Nakumbuka.
Umeona? Kwa hiyo Simba kipindi kile kweli ilikuwa na hali mbaya, lakini Manara alikuwa anapambana sana na timu.
Ndio. Ndio, ndio.
Hatoi hela yake mfukoni, lakini tendo la kupiga simu tu kwa mdhamini, bwana timu yenu 1 2 3, tayari kishaisaidia timu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Umeona? Kipindi hicho unachosema tunaenda milimani, tulienda milimani kwa mtaalamu Manara kabeba mizigo, vitu vingine sio vya kuongea.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Mtu anabeba mizigo kwa ajili ya timu, wao wanajua hawa, wanajua mambo ya timu hawa. Si wanaongea tu mdomoni, wanajua mambo ya timu.
Ni kweli.
Watu wanabeba mizigo.
Ilikuwa
Manara mwenyewe alishawahi kubeba mizigo yeye kama yeye ya kuisaidia Simba. Tunaingia hapo Mtibwa kafa. Wewe Mtibwa mchezo unaifunga kijinga ujinga unafikiria?
ndio. Ni kweli. Mlitumia usafiri gani wakati?
Simba imekuja haina kitu.
Ndio.
Kama ingekuwa Ulaya mimi ningeingia kwenye historia.
Ndio, ndio.
Naambia Manara bwana, ngoja leo Costa yangu ibebe timu.
Ndio, ndio.
Costa imebeba timu mpaka uwanjani.
Ndio, ndio.
Bute Business imebeba timu mpaka uwanjani.
Kwa
Ingekuwa ndo tupo Ulaya, mimi ilikuwa tayari na mimi naingia kwenye historia. Kwa mwaka fulani, tarehe fulani, Costa fulani ilibeba wachezaji wa Simba kuingia uwanjani.
ni kweli. Free au alilipa?
Wewe unaongea nini bwana wakati mimi Simba damu, wewe unauliza makofi polisi tena rafiki yangu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo Manara katoa mchango mkubwa sana upande wa Simba. Ila kuna mashabiki wengine bado watoto ndio wanachipukia, na kuna mashabiki wengine wanakaa nyumbani tu kuangalia burudani, na kuna mashabiki wengine anaenda uwanjani tu kuangalia timu na kurudi, afuatilii timu. Umeona?
Sasa haya aliyosema jana kutoa siri za klabu, wewe unazungumziaje kama mkereketwa wa Simba?
Yaani binadamu yoyote na pleni inauma, umeelewa? Binadamu yoyote yule. Yaani unapoona unafanyiwa sivyo, lazima inauma. Manara binadamu kama binadamu wengine. Klabu ina uongozi. Uongozi ingeweza kukaa waangalie. Hata kama ana makosa wangeangalia, bwana wewe 1 2 3, tunasameana. Mungu anasamehe. Si, itakuwa sisi tushindwe kusamehe bwana?
Sasa kama utabahatika kukutana na uongozi wa Simba, hasa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi Mo, utamwambia nini kuhusiana na sakata hili la Mo la Haji Manara?
Sio kukutana naye Mo akiniona tu tayari anajua nini nachoongea. Na Mo swala la soka sio mgeni, anajua. Hata uwe bilionea, lakini kuna vitu vingine vinahitaji ufundi na vinahitajika watu wawe wanajitolea. Kwa hiyo Mo mdomoni atakataa, ila moyoni atajua kuwa Manara kajitolea vipi kwenye klabu. Kwa hiyo ni vitu vya kusameheana. Hakuna binadamu alokamilika.
Sasa kwa Mo, kwa uongozi wa Simba ulimuita Mo ukampa mkataba, ulimuita Haji Manara ukampa mkataba, Haji Manara kakataa. Sasa kitendo cha kukataa ina maana moja kwa moja kama kajiondoa kazini. Sasa hilo wewe unazungumziaje?
Yaani mkataba wa shilingi ngapi? Milioni 2 au 3 au 4.
Ndio.
Mkataba wa shilingi ngapi?
Inasemekana awali alikuwa analipwa posho 700,000. Sasa akaona kwa sababu ana mikataba maeneo mengine kama vile kwa GSM, Azam, sasa uongozi wa Simba ukaamua kumpa mkataba milioni 4. Yeye kakataa kuusaini.
Shekidele.
Alafu tarehe 20 kabla ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga Kigoma, yeye inasemekana kaonekana Kigamboni na mmoja viongozi wa Yanga, ili hali wana mchezo wa dabi Kigoma.
Na mimi nasemaje, tukue sasa kisaikolojia.
Ndio.
Sawa? Unaweza ukawa bilionea lakini bado kiupeo wa ukibinadamu bado hauna. Hata kwenye siasa sio hiyo. Baada ya siasa kuna maisha na baada ya mpira kuna maisha.
Ndio. Ndio.
Shekidele, mimi siwezi kukataa kuongea na wewe eti kwa sababu wewe Yanga, utakuwa upumbavu huo.
Ni kweli.
Wewe uone Ulaya watu wanabadilishana mpaka jezi. Sasa hivi Jonas Mkude au mchezaji yoyote yule abadilishane jezi na mchezaji wa Yanga uone. Wanakwambia yule Yanga yule.
Sio dhambi.
Yule Yanga bora aachwe yule Yanga.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo Watanzania 90% wa Tanzania hatuna upeo.
Ndio.
Biashara kama biashara ziko pale pale na soka kama soka iko pale pale. Huwezi jua Manara anaweza kaongea na mtu wote, labda yule shemeji yake anaongea naye.
Ni kweli.
Kwa sababu kiongozi wa Yanga asiongee naye, labda ana biashara naye. Halafu mi siwezi kukaa mjini kwa mshahara milioni 4.
Ni kweli.
Mshahara milioni 4 ndogo sana. Halafu unapofunga uchumba na watu, ina maana angekubali kuingia mkataba, tayari kishafunga uchumba.
Ndio.
Hata siku mimi ningemwambia blaza, bwana hebu nitangazie kosta zangu, asingekubali.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeelewa eh? Kwa hiyo inawezekana labda walitafuta sababu fulani, miaka yote walikuwa wapi wasimpe mkataba?
Kweli.
Walikuwa labda wanatafuta sababu fulani. Kwa mimi 100%, mi sio mwanachama. Na sitaki wanachama kabisa, kwa sababu wanachama ni upumbavu. Wewe unaweza ukawa mwanachama lakini usiwe na sei.
Kweli.
Kwa hiyo mimi sitaki wanachama toka napata umri wa miaka 18 naanza kujitambua, nikasema sijiungi na wanachama wowote.
Ndio. Ndio.
Maana wanachama, yani maana wanachama uwe na sei, anaulize uoje. Mimi mwanachama naweza nikawa nachangia kiasi fulani, baada ya mwaka nijue timu imepata faida au hasara. Kama imepata faida, je, mimi kama mwanachama faida yangu napata nini? Kwa hiyo baada ya kuligundua hilo kwa Bongo hakuna vitu kama hivyo. Mimi wanachama siutaki. Mimi shabiki, nitaendelea kuwa shabiki mpaka nakufa. Sikati kadi ya wanachama hata siku moja. Mimi shabiki, nitaendelea kuwa shabiki, lakini timu yangu ya Simba inapokwama sehemu fulani, kama na uwezo wa kuisaidia nitaisaidia, kama sina uwezo basi.
Nakushukuru sana Buthelezi.
Yeah.